Vigelegele kwa Yesu. Baada ya jatosha hayo kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanaoamini Mungu ni mkuu kuliko wote, shangilia Bwana. Haleluya. Yes, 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 yes. Amen. Unaweza ukaketi mahali ulipo. Haleluya. Mwambie jirani yako sasa hapo Mungu amefurahi. Mwambie Mungu anaketi katikati ya sifa, wala sio masikitiko na masononeko na majonzi na kutiatia huruma. Sema Mungu anautaka moyo uliofurahi kwanza, ndipo autendee zaidi. Mchapie Bwana Yesu makofi wewe uliyefurahi kwanza. Haleluya. Mungu anautaka moyo uliofurahi kwanza, ndipo autendee zaidi. Haleluya. Hiyo ndiyo kanuni ya mbingu. Mwambie mwenzako ndiyo kanuni ya mbingu. Mwambie tena ndiyo kanuni ya mbingu. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia, mahali popote utakaposoma kwenye Biblia, kuna kitu kinaitwa, kuna jambo pale wameandika furahi, furahini, nasema furahini. Mungu anasisitiza sana furaha, kwa sababu the moment tumepoteza furaha ndio the moment tumejidisconnect na baraka za maisha yako. Haleluya. Kafuatilia familia nyingi ambazo hawaendelei, familia nyingi ambazo hawawezi kujenga wala hawafanyi chochote. Utakuja kugundua furaha kwao wao ni kama ya kununua. Mpaka kiwepo kitu fulani au sababu fulani, unakuta watu wanafurahi kwa siku fulani, siku zote ni kugombana. Mara nyingi familia hizi kufanikiwa, Waswahili wanasema labda uniite mbwa niko pale. Haleluya. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Halo? Halo? Kwa hiyo itunze furaha ulionayo, asikuharibie mtu katika jina Yesu. Itunze furaha ulionayo, asikuharibie mtu katika jina Yesu. Furaha ni ngumu kuipata, lakini ukiipata itunze. Haleluya. Mambo mengine haya yanayokuja kwenye maisha yetu yatakuja tu, lakini yasikuharibie furaha uliyokuwa nayo. Haleluya. Wangapi wana furaha siku ya leo, jioni ya leo? Wangapi wamefurahi kujumuika pamoja na sisi jioni ya leo? Amen. Nipende kuwakaribisha kila mmoja na wageni wote mliofika. Mungu awabariki sana. Niseme nyumbani mwa Bwana kunayo matunda mengi, na matunda mojawapo ni uponyaji, lazima utoke nao katika jina la Yesu. So I don't know how you came, lakini ninajua namna utakavyoondoka, sio namna ya kawaida kwa jina la Yesu. Haleluya. Yawezekana ulikuja na ugonjwa, lakini saa hii utaondoka na vilago vyako. Haleluya. Yesu alipokutana na yule kilema, alikuja akiwa amejitwika magodoro, akamwambia jitwike godoro uende. Na mimi nasema jioni ya leo, huo mzigo uliokuwa umekuchosha utajitwisha na uende ukiwa salama kwa jina la Yesu. Mimi sijui ni mzigo wa magonjwa au ni mzigo wa nini. Nasema hivi jioni ya leo, huo mzigo utajitwisha uende ukiwa salama kwa jina la Yesu. Hebu sema ninahitaji uhuru wangu kuanzia leo. Sema hakuna lolote litakaloniharibia kuanzia leo. Sema jioni ya leo ninatoka na baraka yangu, ninatoka na uponyaji wangu, ninatoka na fanikio langu, ninatoka na ndoa yangu, ninatoka na maisha yangu kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Wanawake wako wapi makofi na vigelegele hapa? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama wanavyosemaga mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Kwa hiyo kitendo cha kutembea ukaja kanisani, manake lazima utoke na kitu. Yaani hiyo uwe unataka au hutaki, lazima utoke nacho kwa jina Yesu. Kama vile mtu anayetembea lazima apate chochote. Anayeenda kwenye dhambi lazima apate chochote. Na wewe uliyekuja kwa Mungu lazima upate chochote jioni ya leo. Uliyekuja kwa Mungu lazima utoke na chochote jioni ya leo. Haya, naona watu ambao wanaondoka nguvu za giza zimewaachia. Naona watu ambao wanaondoka connection za kazi zinafunguka. Naona watu ambao wanaondoka wachawi wanapata shida mikoani kwao. Na hao watakuachia leo katika jina la Yesu. Hebu sema hawaniwezi. Hallelujah, glory to God. Hey, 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 hey. Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mwambie jirani yako kwa nini wamekuruhusu uweze kuja. Sema ili mradi tu Umekanyaga hapa, basi Mungu atakufungua. Sema kama inawezekana, unavyoenda kwa mganga kwenda kuchanjwa, unaharibiwa vitu, basi ukija kwa Mungu kuja kusikia, unatoka na kitu kwa jina Yesu. Unatoka na uponyaji kwa jina Yesu. Unatoka na maisha yako kwa jina Yesu. Unatoka na afya yako kwa jina Yesu. Unatoka na ndoa yako kwa jina Yesu. Naona watu wakitoka na majibu yao jioni ya leo. Nasiona shuhuda Jumapili sio za kawaida hapa. Naona shuhuda za maadui wakidondoka sio kawaida hapa. Unayeamini sema inakuwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yes, iko hivyo. Kwa sababu kila unayemwona hapa ana siri yake. Mtembea bure sio sawa na mkabule. Hata wengine tulijaribu kutembea kutoka mkoani tukaja huku. Tulijua tunakuja bure, lakini hata ukija ukitoka kule unaweza kaja kujifunzia uchokola huku. Sio sawa na mkabule. Haleluya. Nikiongea hivyo wengi waliokuja Dar es Salaam kwa kukurupuka, na mimi nilikuwemo pia, sikucheki. Ongela wewe uliyekuja na ndugu yako akasema njoo nitakupokea. Wengine tulipewa uhakika hivyo hivyo. Lakini ndio nilikuja kujifunza. Unajua kuna vitu huwa tunajifunza kwenye vitabu kwamba kuna kunguni. Mimi sikuwahi kujua kunguni kwamba kuna wadudu wanaitwa kunguni, kuna wadudu mbu wanaweza kukung'ata ukapata malaria. Sikuwahi kujua mpaka siku nilipoenda pale Mbezi pale. Nilipoenda wapi pale? Ile stendi ya zamani. Ndipo nilijua kwamba kumbe hivi vitu vipo bwana. Kumbe kuna wadudu wanatesa. Haleluya. Lakini yote kwa yote, mtembea bure sio sawa na mkabule. Hata utembee upate jambo fulani. Kwenye maisha ya wanadamu tunachokipata ni connection. Hata uhangaike leo, Mungu atakupa connection. Unapokutana na watu kwenye maisha, tumekuwa tukijifunza kwamba kila mtu unayefahamiana naye mtunze sana. Huwezi jua kesho huyu atakuja kuwa msaada wako. Kuna mwingine unaweza kuwa unamchukulia poa leo kwa sababu ya muonekano wake. Unamchukulia poa leo kwa sababu ya appearance yake inaweza isikupendeze usoni, lakini mtu huyo yamkini amebeba jambo kubwa kwenye maisha yako. Tukajifunza pia kwa habari ya Yusufu. Alikuwa ni mtu ambaye hakuzaniwa kabisa, na mtu aliyesababisha Yusufu awe waziri mkuu ni mfungwa mwenzake, mtu ambaye walikuwepo wote gerezani. So watunze watu. Mwambie jirani yako watunze watu. Mwambie usiwaone kwa madhaifu yao. Sema usiwajaji kwa madhaifu yao. Sema wapende hivyo hivyo walivyo. Huwezi jua kesho ndio watakao kuajiri. Huwezi jua kesho ndio watakao kuajiri. Huwezi jua kesho ndio watakao kuokota. Haleluya! Haleluya! Yes. Wanataka injili ndio hiyo, watunze watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiongea hivyo, wanawake wengi leo wanalia kwenye ndoa. Alimdharau mtu kwa muonekano wa nje, alafu mwisho wa siku anakuja kukuta mambo yanaenda. Okay, leo nilikuwa nazungumza na mwanangu mmoja. Aliwahi kuwa na mke, lakini huyu mke alikimbia kwa sababu ya maisha magumu. Akaondoka kabisa. Akamwambia wewe, yani sijui hata niseme maneno gani, lakini nashindwa kuyatamka. Akasema vitu vibaya mno, akamdharau, akasema maneno yote unayoyajua yale. Lakini mwisho wa siku Mungu Bwana, wanasemaga Mungu, sijui aliyesemaga Mungu si Athumani ni nani? Kwa nini asema Mungu ni sio Isaya? Athumani ana shida gani? Sema Mungu si Athumani. Leo mambo yameanza kujipa. Yule mtu ametoka zake safari anarudi, eti yule mama amerudi nyumbani. Anamkaribisha kabisa, anapokea na mabegi. Akamwambia sikia nikwambie, kunipokea kwako hakunisaidii jambo lolote. Chukua vilivyo vyako uende. Haleluya. Kama mtu alikudharau wakati ambapo hauna haja ya kutembea naye wakati uko navyo. Rafiki mzuri au mpenzi mzuri wa kuambatana naye ni yule ambaye anaambatana na wewe wakati wa shida. Yule aliyekutunza wakati wa shida ndiye atakusaidia wakati wa raha pia. Haleluya. Kwa hiyo wanawake wengi mmefanyaga mistake hapa, wanafanyaga mistake hapa. Of course kama umeamua kumkataa mtu, mkatae, ila usimkatae kwa sababu ya maisha magumu. Sikia, hivi vitu sijui mali, sijui pesa, hivi vitu havinaga mwenyewe. Havinaga mwenyewe, vinaweza kuja anytime. Haleluya. Wakati wowote vinafanyaje? Vinakuja. So chunga sana. Usijaji kwa picha ya nje.
Wewe mpende mtu kama umeamua kumpenda, vingine vitafahamika mbele kwa mbele. Mekaa tu mimi sitaki mtu ambaye nataka niolewe na mtu mwenye gari aina ya jipu. Wewe utakuwa na majipu wewe, subiri. Mwenye aina ya jipu, hiyo jipu itageuka kuwa majipu kwako. Haleluya. Alafu sijui kwa nini vitu vingi ambavyo vinakujaga kama vizuri mwanzoni ndio waga havieleweki baadaye. Vitu vingi vinavyokujaga kama havieleweki mwanzoni baadaye ndio vinaeleweka. Mimi sijui uko na nani, sijui uko na mume gani, hata kama haeleweki saizi endelea kumvumilia hivyo hivyo. Kuna kitu Mungu atafanya kwa ajili ya maisha yenu. Kuna kitu Mungu atafanya kwa ajili ya nyumba yenu. Kuna kitu Mungu atafanya kwa ajili ya future yenu. Endelea kuvumilia, maana mwisho mwema unakuja kwa ajili ya maisha yenu kwa jina Yesu. Haleluya. Haleluya. Wadada mpo? Wadada mpo? Dr. Magai anasema wasomi hai. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana, narudia. Haleluya. Sasa Jumatano tulikuwa na ibada hapa, tukawa na kichwa cha somo kinasemaje? Nikumbusheni wasomi. Sio baba ulisema, kumbusha, niambie. Kurudisha walioibwa kichawi. Hebu sema kurudisha walioibwa kichawi. Hizo sauti za watu walioko Muhimbili. Sema tena, kurudisha walioibwa kichawi. Sema kama niko hapa nimeibwa kichawi, leo nitarudi. Sema kama niko hapa nimechezewa kichawi, leo nitarudi. Sema kama niko hapa chochote kile kimeibwa kichawi kwenye maisha yangu, leo kitarudi kwa jina la Yesu. Baada ya ibada ile, wangapi wameanza kuona matokeo kwenye maisha yao? Wangapi wameanza kuona? Sitaki useme. Wangapi wewe nipungie tu kama umeanza kuona matokeo. Haleluya. Kuna wengine walianza kuona matokeo kiasi kwamba wananifuata, wanashangaa. Asema baba, yani mimi nabembelezwa na mabosi kazini. Wananibembeleza mimi kazini. Anyway, sitaki niongee sana. Ni kijana wangu pale. Anasema yeye neno kwanza siku zote za maisha yake hakuwahi kubembelezwa. Mshahara wanakata, hawamlipi muda mwingine, wanakatisha hata miezi 4 mpaka afuatilie sana ndio wanaamua kumletea. Na hapo wanamletea pengine iko pungufu. Lakini anajitoa katika mkoa wao, katika kikanda yao kule, yeye ndiye alikuwa namba 1 kwenye nani hizo za benki kule. Wanaita sijui watu gani wale, mnaita watu gani? Ma team leaders wa benki. Yeye ni NMB, sisi CRDB. Lakini huwezi amini, pamoja na kuwa namba 1, mambo yalikuwa hayaendi kama yanavyokuwa. Baada ya ibada ya juzi, baada ya ibada ya Jumatano, kinachotokea ni nini? Vitu vyake vilianza kufufuka. Mvuto wake ulianza kufufuka. Kibali chake kilianza kufufuka. Nyota yake ilifufuka. Sasa hivi ninavyokuambia, watu wanapiga simu tena wanabembeleza. Hey, ukiona kama upo kwenye kazi yoyote na mabosi wako, kuna siku nani tu anakuambia nenda tu, wewe hauna mvuto. Lakini ukiona kuna jambo limetokea bado wanakubembeleza, wewe ni wa muhimu kwa jina la Yesu. Na mimi natamka nyota ya umuhimu ikaonekane kazini kwako. Nyota ya umuhimu ikaonekane mahali pako kwa kazi. Nyota ya kutakwa na kuweza kuwa muhimu kusolve vitu ikaonekane kwa mabosi wako kwa jina la Yesu. Unapokosekana wewe, washindwe la kufanya. Unapokosekana wewe, washindwe la kusolve. Haleluya! Haleluya! Wasomi hai. Haleluya. Kwa hiyo kijana anasemaje? Mwanangu anasema sasa hivi nashangaa. Tulikuwa tukikaa pale ndani kila baada ya dakika 5 anatoka nakimbia, baba, sielewi, angalia watu wanavyonitafuta. Watu wananibembeleza wajiunge na niwe kiongozi wao, wakati mimi nilikuwa nalazimisha mimi. Siku hizi mnadanganywa eti ili ubrandi biashara yako, eti posti sana ma status, kama unauza nguo za online, eti unadanganyika kwamba unavyoziposti posti ndio wananunua. Kwamba eti unavyoposti posti ndipo watu wanaona bidhaa zako. Sikia, kama hauna mvuto wala nyota, utaposti bidhaa hakuna anayeona. Kama huna mvuto wala nyota, utajenga hospitali, utajikuta unatibiwa mwenyewe kwenye hospitali yako, hakuna anayekuja kutibiwa. Unahitaji mvuto wako kwanza uweze kufufuka kwa jina Yesu. Hebu sema kila lililouliwa kwangu.
Sema kila lililochukuliwa kwangu leo linafufuka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema ninaita ile nyota yangu. Sema nyota yangu njoo, nyota yangu njoo, kazi yangu njoo, mvuto wangu njoo, maisha yangu njoo, kwa jina la Yesu. Haleluya. Na huyo ndiye Mungu tunayemtaka, ambapo anaonyesha mabadiliko juu ya maisha yetu. Anakwambia ni kwa muda mrefu hajawahi kuona. Labda nisiongee sana, mpe mic. Hebu chukua mic utoe shuhuda kidogo. Nitaka nikupe nafasi Jumapili, lakini pengine tutakuwa na mambo mengi. Hebu ongea, nini kimetokea?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli huyu Mungu wa mahali hapa ni wa ajabu sana.
Amen.
Mimi nilikuwa ni team leader wa benki ya CRDB.
Ndio.
Na nimekuwa nikifanya vizuri kwenye kanda, nilikuwa nikishika namba 1. Yaani hata ukiunganisha Tanzania nzima, kwa mfano mwezi uliopita nilikuwa namba 1 nchi nzima.
Umeona? Team leader mwezi mzima, nchi nzima. Hata baskeli ya kuwazima ana. Shetani alivyokuwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa kweli kama baba anavyosema, yani hata baskeli sina. Kuna wakati malipo yanalipwa kwa wengine, nikipiga simu kwa team leader wenzangu Wameshalipwa.
wanalipwa.
Lakini mimi sijalipwa mpaka nifuatilie kwa nguvu sana, niwasiliane na watu wakubwa wa makao makuu kwa nguvu sana, ndo napata ile haki yangu. Na hapo kwa kucheleweshwa na napunjwa pia.
Umeona? Yani kazi ni yake, anafanya yeye mwenyewe kazi, lakini ili kupata hiyo pesa ana mpaka apige simu sana. Na kuna wakati sio inabidi aache hao viongozi wa chini chini akapige simu juu, wale ndio waanze kukumbusha watu, mbona mjamlipa fulani? Kama kuna mvuto uliibwa kazini kwako utarudi kwa jina Yesu. Yamkini huyu anavongea na wewe unajijua juu ya kazi yako, unasema ni vile vile. Vile vile mwanzoni bosi alikuwa analipa hata hela ya kula, kuna wakati sio mshahara. Unaona ni vile vile. What happened?
Na nilikuwa nikipata pesa ile, yani wiki ni kubwa, ile pesa yote Inapotea.
inapotea.
Lakini baada ya maombi yale ya juzi, simu jioni tu, tumetoka kwenye ibada, simu zikaanza kuita. Nikashangaa bosi wangu wa pale benki ananipigia simu, anatuma meseji, ananipa hongera, ananiombea baraka za mafanikio.
Bosi ambaye hajawahi kufanya hivyo anakupigia simu, anakupa hongera. Mabosi wako wakaanza kupiga simu kwa ajili yako kwa jina Yesu. Hata kama jambo ni dogo umefanya, wakakupa hongera kwa jina Yesu.
Na sio hakuishia hapo. Hadi bosi manager wa biashara naye pia akaanza kunitafutia watu, watu wa kazi ambao watakuwa chini yangu, na wengine ambao wengi sana walikuwa wakiona matangazo na posti sana. Nikashangaa tu simu zinaingia, nataka kazi, nataka kazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, yani baba aliposema kila baada ya dakika 2 namuendea baba, tazama, tazama simu hizi. Yani sasa hivi nina watu wengi, namshukuru Mungu na nazidi kuwa na watu wengi zaidi.
Foleni ya watu ikaongezeke kwenye maisha yako. Foleni ya watu waliobeba baraka zako ikaongezeke kwenye maisha yako. Haleluya. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, piga magoti nikuombee. Mungu ukambariki na kumwongeza katika kazi yake. Mungu kafungue milango zaidi. Haiwezekani Mungu mtu awe team leader nchi nzima hana hata baskeli ya kuwazima. Mimi ninaamuru maisha yake yabadilike katika jina la Yesu. Kama vile watu ambao wanaongezeka kwake wanakuja kwake, na ndivyo hivyo hivyo thamani yake ikapande zaidi zaidi ya viwango ambavyo si vya kawaida. Ninajua watu wanaofanya kazi benki, kadri anavyozidi kufanya kazi ndivyo huwa wanaongezewa mshahara. Na mimi naamuru wakakuongezea mshahara maradufu, na imekuwa, pokea hilo kwa jina la Yesu. Haleluya! Na kwako ikawe hivyo katika jina la Yesu. Thamani yako ibadilike kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ni jambo ambalo hajaliona kwa miaka. Eti ndani ya siku moja watu wanambembeleza kumbembeleza. Alikuwa anaposti Facebook huyo, analazimisha watu, sijui nina kikundi gani, watu hawaoni kikundi. Kinachowavuta watu kwako ni nyota, sio kikundi. Kinachowavuta kwako ni nini? Ni nyota. Watu hawaoni nini? Kinachowavuta kwako ni nyota. Kama nyota yako ilishafukiwa mahali, utakuwa unafanya vitu unabembeleza. Kazi unafanya wewe na kubembeleza ubembeleze wewe na mshahara ubembeleze, haitokuwa kwako wewe uliyefika leo kwa jina Yesu. Narudia tena, haitokuwa kwako uliyefika leo kwa jina Yesu. Maisha yako hayatakuwa ya kubembeleza bembeleza.
Vitu vyako havitakuwa vya kulazimisha lazimisha kwa jina Yesu. Kama uko hapo unabembeleza upate kazi, unabembeleza mahali wakupe kazi, ninaamuru baada ya leo pokee kazi. Ninaamuru baada ya leo njia zifunguke. Ninaamuru baada ya leo kila aliyefunga nyota yako usiweze kuinuka kuanzia leo kwa jina Yesu. Watu wakainuke kwa ajili ya maisha yako. Unaamini sema napokea. Unaamini sema napokea. Sema imekuwa kwa jina la Yesu. Huyo ndiye Mungu tunayemtaka. Huyo ndiye Mungu tunayemhitaji, anayeweza kutufungua kutupeleka kiwango kingine. Mimi sihitaji Mungu wa faraja. Labda in short tu, mimi sina wito wa faraja. Sijaitwa kufariji. Mimi nimeitwa kupiga na kurudisha vilivyoibiwa. Wito wa faraja kautafute sehemu nyingine ambako unaendelea kupitia matatizo. Wanasema tu msubiri Yesu kuja kumlaki mawinguni. Sisi hatumsubiri Yesu kumlaki mawinguni. Tunamsubiri wakati tumepona. Tunamsubiri wakati tumefunguliwa. Tunamsubiri wakati tunaziishi baraka. Tunamsubiri wakati tunaona maisha yetu yakiendelea. Petro anamfuata Yesu, anamwambia Yesu, sasa ninapokufuata mimi napata nini? Yesu akamwambia utapata 100 duniani na 100 mbinguni. It means kwamba unapomfuata Mungu lazima uyaone mafanikio duniani kwanza, ndipo uone na mbinguni kwanza. Huwezi ukasema unamtukuza Mungu wa mbinguni wakati ni maskini, vitu haviendi. Mimi naamuru wewe hautakuwa maskini kwenye madhabahu hii. Mimi naamuru wewe hautoishi maisha ya kutangatanga kwenye madhabahu hii. Hauwezi ukamtukuza Mungu usiyemuona wakati maisha yako yanaonekana haeleweki. Utakuwa ni mnafiki na muongo. Ninasema wewe, iwe ni kwa kutaka ama kutokutaka, ninaulaani umaskini kwenye maisha yako. Ninaulaani umaskini kwenye maisha yako. Ninalaani umaskini kwenye maisha yako. Kama baraka ni roho, basi ninakuambukiza hiyo roho ikuvae kwa jina Yesu. Hebu sema naivaa roho ya baraka. Sema navaa roho ya utajiri, roho ya kuinuka. Sema maisha yangu kuanzia leo yataanza kuonekana. Sema nitajenga, nitamiliki majumba, nitaendesha magari, nitafanya kila wanalolifanya wengine, ili mradi simkosei Mungu, kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani, how comes mambo yaende hivi hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani, kwa hiyo Jumatano tulikuwa na ibada inayosema kurudisha aliyechukuliwa nini? Aliyechukuliwa kichawi. Lakini leo tunaendelea na mada ile ile ila kwa kipengele kingine kinasema kuchukua vya kwangu. Sema kuchukua vya kwangu. Rudia tena, sema kuchukua vya kwangu. Wangapi wanatamani wachukue vya kwao leo hii? Wangapi wanatamani wachukue vya kwao leo hii? Wachukue ndoa zao leo hii. Unaweza kuwa uko hapa vya kwako viko kwa mto. Uko hapa vya kwako viko kwa bibi, viko kwa babu. Halo. Tunaishi na watu ambao wanaishi na vitu ambavyo sio vyao. Na wengine wamefika mbali kabisa, anaishi na mume ambaye sio wake. Alitakiwa kuwa mume wa Aisha. Haleluya. Lakini sasa mmeshazaa, hakuna namna. Yaani ukishakosea hapo, mchungaji ambaye akaja kukuambia eti huyu hafai kuwa mume wako na mtu umeshazaa, mimi siwezi. Mimi nitakwambia tu alichokiunganisha Bwana, mwanadamu asikitenganishe. Hakuna mtu anaweza kupata ujasiri wa kuwatenganisha wakati mna watoto tayari. Ila kama hujafunga ndoa na mtu isikulimit. Wewe ndio muamuzi. Haleluya. Hebu rudia tena, sema kuchukua vya kwangu. Hizo sauti ziko chini, haipitishi chaji hiyo. Sema tena kuchukua vya kwangu. Sasa kuchukua vya kwangu ni kipande cha mada inayoendelea katika mada ya juzi iliyokuwa inasema kuwarudisha waliochukulia kichawi. Kwa hiyo juzi tulikuwa tuna deal in general kwamba kumbe mtu anaweza kuwa anaishi, tuko naye kabisa, tunakula naye, tunafanya naye kazi, lakini kumbe huyu mtu hayupo, yuko mahali pengine. Na nikasisitiza sana kusema shetani anajua mambo haya. Ndio maana shetani, watu wengi unaowaona ni watu hapa duniani, karibu nusu ya watu hii dunia sio watu, ni majini yaliyotoka kuzimu yakavaa miili ya watu, nayo yanatembea kila mahali hapo, mashuleni hapo, ukienda mahospitalini hapo, Ukienda maofisini hapo, nikasema wewe mama uliye na mtoto anasoma, usimwache mtoto hivi hivi shuleni. Unaweza kushangaa mtoto alikuwa anafaulu vizuri, ghafla mtoto amekuwa boga. Unaanza kujiuliza mtoto imempata nini? Amekutana na mashetani ya shule yameiba akili yake. Unashangaa ukienda mahospitalini pia mawakala wa kuzimu au mashetani yaliyovaa sura za watu yapo. Unamwona mtu ni daktari, kumbe ni wakala wa kuzimu, yupo kule kwa oda maalum na anafanya vitu maalum. Haleluya. Tena mahospitalini ndio kuna vitu vingi vya uchafu vimejaa huko. Ukitaka ujue ushetani mwingi unafanyikaje, niulize mimi. Mahospitali. Mahospitali. Katika mahali shetani anajisazia mavuno kwa kila siku ni mahospitali. Watu wengi tunaowazika leo sio mpango wa Mungu. Watu wengi wanaofia hospitali sio mpango wa Mungu. Ukishaingia tu hospitali, wangapi wanaifahamu kwamba nembo ya hospitali? Wangapi wanaifahamu nembo ya hospitali? Kila kitu kina nembo yake. Shule ina nembo yake. Sijui nini, kanisa lina nembo yake, msikiti una nembo yake. Wangapi wanaifahamu nembo ya hospitali? Ina kitu gani? Ina nyoka na nini? Ina mti sijui na nyoka amefanyaje? Mnajua nini maana ya kile kitu? Unajua nini maana ya ule nyoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako shtuka. Sema hata ukiumwa leo. Sema hata ukipeleka mgonjwa hospitali. Sema usirizike tu, madaktari watamshughulikia. Inabidi umshughulikie rohoni kwanza, ndipo uruhusu aende huko. Shetani ana watu kila mahali, kila sehemu, mpaka maofisini. Mpaka maofisini. Wewe uliye na mume wako usirizike kusema kwamba mimi namwamini huko. Maofisini shetani ana mawakala wake. Mume wako anaweza kuwa mwaminifu sana, akatokea wakala mmoja ofisini. Tena wewe vile ambavyo labda mmeshaishiishi, kuna namna fulani umeshamzoelea. Wakala wanajua kubembeleza, mawakala wana lugha nzuri, na wanaume walivyokuwa wajinga wanapenda vitu vizuri vizuri. Mwanaume hawezi kukaa mahali penye mdomo mdomo. Mwanaume hawezi kuishi na mwanamke mwenye kuongeaongea ovyo. Mwanaume akutana na mwanamke ambaye anampetipeti, maneno matamu, maneno mazuri, basi linasahau bwana kama lina familia. Linasema nikupe nini? Oh my God. Na wakati huo Vingereza vinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wamama msijisahau, wadada msijisahau. Kama una mume, achana na zile kauli za kusema ndoa waga ni nzuri mwanzoni tu, baada ya miezi mitatu kila mtu anakuwa wa kawaida. Usimfanye mume wako kuwa wa kawaida katika jina la Yesu. Mume wako sio wa kawaida. Wewe endelea kusema wa kawaida. Kuna roho za mbadala shetani amezitengeneza. Wale mbadala wanajua kutengeneza vizuri. Wale mbadala wanajua nini maana ya ndoa. Wale mbadala wanajua jinsi ya kudanganya, na mume wako akapagawishwa na ule upepo. Haitokuwa kwako kwa jina la Yesu. Haitokuwa kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Mume wako hatopokonywa na wanyang'anyi wa kijingajinga kwa jina la Yesu. Haleluya. Anakutana tu na vinyang'anyi tu, vinanyang'anya ndoa yako. Vinachukua mume wako, vinachukua kazi yako. Basi vile vilivyochukua leo nataka tuvirudishe, turudishe, turudishe. Chochote kilichochukuliwa tunarudisha sehemu yetu katika jina la Yesu. Siku moja tulikuwa na ibada ya kurudisha mvuto uliopotea. Dada mmoja akawa anashuhudia, anakuambia nimeona maajabu ambayo sijawahi kuyaona millennium. Yaani hata miaka ambayo hajaishi. Millennium ni miaka mingapi? Anasema hajawahi kuyaona miaka hata 1000. Anasema mume wangu mimi ananibeba mgongoni, ananipeleka bafuni akaniogeshe. Mume wangu ananitoa auti. Mume wangu ananiambia kabisa ya kwamba ananiambia chagua simu unayotaka, pesa kwangu sio shida. Alivyosema hivyo nikamwambia kwani juzi tulikuwa na ibada gani? Akasema ibada ya kurejesha mvuto. Sasa unachohitaji ni nini? Mume wake akaanza ikifika siku ya ibada anamchagulia, mama utavaa hii. Hiyo sija, basi usichukie au hii. Anabembeleza mpaka nguo ya kwenda kuvaa. Kwa nini? Mvuto umerudi. Mvuto umefufuka. Mvuto umefufuka. Na wewe hiyo taa ya mvuto ikakae kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hata kama sio kwa ajili ya mume, ukavutwe kwa ajili ya kazi. Hata kama sio kwa ajili ya mume, ukawe na mvuto kwenye familia. Ukawe na mvuto. Kuna watu mmeshapoteza mvuto wenu, hata ukoo hauoni umuhimu wako.
Na tatizo linatokea tunalalamika, mbona mimi kwenye misiba ndio mnanishirikisha mambo mazuri sio mambo mazuri hamnishirikishi. Wakushirikishe kwa lipi mvuto una? Haleluya. Jamani, pesa huna mpaka mvuto uko. Mimi kwa jina Yesu lazima uwe na mvuto kwa jina Yesu. Anasemaje? Anasema mume wangu ananiambia maneno mazuri ambayo nilishayasahau. Ni ndoa ngapi ambazo mnaona watu wanaishi kabisa? Watu wanaishi, kumbe mkiwaona hivi mnasema da, natamani ile ndoa. Natamani ile ndoa. Ndio wanashawishi na mabinti wengine wanatamani waimbe naenda. Na baada ya muda mfupi wanashangaa mtu anaimba narudi. Kwa sababu mmeshawishika na kuona wanavyovifanya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao mjaolewa au ambao mjaoa, msiangalie furaha ambayo watu wanaionyesha nje. Kuna watu wanaishi na madonda ambayo hawana wa kumwambia, hawana pa kupeleka. Akigeuka nyuma ana watoto kama wanne. Anasema sasa hata nikiondoka nitaenda wapi? Ngoja niamue kuishi nalo tu kwa sababu tumezaa nalo. Kuna watu wanaishi na mtu wanasema kwa sababu nimezaa nalo, sina cha kufanya. Haitokuwa kwako wewe binti katika jina la Yesu. Na wanaume wengi wanatumia advantage hiyo. Akikupa watoto wanajua watu ukileta ujinga ondoka tu. Ondoka tu. Alafu jambo lingine ambalo wanaume wengi wanakuwa na jeuri. Mwanaume akiwa hajakutolea mahali, wewe ukianza kuleta eti mimi naondoka kwetu, unaona anachekelea. Sasa hata ukiondoka mimi sijawahi kutoa hata 100. Itanisaidia nini? Haleluya. Haleluya. Lakini yote hayo, kwa nini yote hayo yanaibuka ugomvi, kutokupendana, mnaishi mlishachokana. Mwanaume anakushirikisha mipango hivi. Juzi nilikuwa naona clip moja, mwanaume anaongea sijui na mke wake, sasa hana hela. Lakini wanaona mke wake sasa wameonyesha pale ile taswira kwamba ni nani? Me mbuzi. Kwamba mtu asiyekuwa na hela hata kama anaongea na wewe, wewe unasikia tu me me me, hakuna maana chochote cha maana anachoongea. Lakini yote kwa yote ni mvuto. Mume wako akiwa na mvuto na wewe ukawa na mvuto, automatic mnajikuta mnapendana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitokuwa kwako kwa jina la Yesu. Narudia tena, haitokuwa kwako kwa jina la Yesu. Ule upendo uliokuwa nao mwanzoni, aliokuwa nao mume wako mwanzoni, ukaendelee hivyo hivyo katika jina la Yesu. Masuala ya kusema mara najuta, sijui kwa nini nilikosea njia, mwanamke mwenyewe titi kama ndala, haitokuwa kwako kwa jina la Yesu. Titi kama ndala, Yesu ndiye amekupa hilo titi la ndala, kwani alikukuta hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingine msiwalaumu wanaume kwa nini wanabadilika, wanaanza kuongea hivyo. Ni mashetani yanamfanya mtu aanze kuiona sura yako. Yaani akikuona anasema jamani, hivi nilimuona usiku au ilikuwaje? Kwani nini kilitokea? Haitokuwa kwako katika jina la Yesu. Narudia tena, haitokuwa kwako katika jina la Yesu. Ule mvuto uliokuwa nao kazini utakuwa hivyo hivyo tena. Ile mvuto uliokuwa nao kwenye ndoa utakuwa hivyo hivyo tena. Ule mvuto uliokuwa nao kwenye biashara utakuwa hivyo hivyo tena. Nyota yako na amuru ikaanze kung'aa kwa namna isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Sasa leo tunadili na kusema kurudisha au kuchukua vya kwangu. Kuchukua vya kwangu. Hebu mwambie jirani yako kuchukua vya kwako. Mwambie tena kuchukua vya kwako. Mwambie upo tayari uchukue vitu vyako? Basi tega sikio vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka tuchukue vya kwetu sasa hivi. Naona wanielewi. Nasema nataka tuchukue vya kwetu sasa hivi. Eme ikiwa kubwa vinaanza kurudi. Nataka tuchukue vya kwetu sasa hivi. Hallelujah. Yes, kifupi labda niseme unaweza kuwa na kitu chako lakini kiko kwa mtu. Unaweza kuwa na ndoa yako lakini iko kwa mtu. Yaani wewe unaishi na mwanaume lakini kuna mtu amemiliki ile ndoa yako. Kuna kipindi fulani alikuja dada mmoja nikamtabilia hapa, yupo na rafiki yake kabisa, kumbe hajui ile misukosuko inayoendelea kwenye nyumba yake. Rafiki yake amekaa pembeni, anasema hivyo hivyo ndivyo ninavyotaka. Pasipo kujua yeye anamshirikisha bwana, yani shemeji yako amenipiga leo, ai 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 ai, pole.
Tena nataka nikwambie hivi, mara nyingi wanaokushauri kwamba anakupiga wewe, achana naye. Mwanaume hayuko mmoja, wako wengi. Unaweza kukuta hilo hilo linalosema mwanaume hayuko mmoja linataka uondoke lipate nafasi ya kuingia. Na mimi nawanyima nafasi leo kwa jina Yesu. Nasema tena, nawanyima nafasi leo kwa jina Yesu. Kwa hiyo leo tunachukua vya kwetu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 na ule mstari wa 8. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 8 inasema, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. 9 inasema, basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakalifikia kijito cha Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Lakini point ipo kwenye mstari wa 8 inasema, je, nikienda nitawapata? Naye akajibu akasema, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi kuwapokonya wote. Basi leo nataka tuwafuate waliochukua vitu vyetu, tukapokonye vyote. Hebu sema vyote. Hebu sema tena vyote vilivyochukuliwa kwangu ninavirudisha. Listen. Yamkini tumekuwa tukirudisha kimoja kimoja. Leo hii tunarudisha nyota, leo tunarudisha mvuto, kesho sisi tunakuwa na kurudisha afya. Leo nataka tukusanye vyote, uvirudishe kwa mkupuo kwa jina la Yesu. Nataka uvirudishe kwa mkupuo kwa jina la Yesu. Naona waganga huko wanaanza kuhaha, wanaandaa tumatunguli twao, wanajua kinachoenda kulipuka kwenye madhabahu yao. Kwa kuwa vitu vinataka vianze kurudi. Kwa kuwa vitu vinavyotaka vianze kurudi. Unaweza kuwa uko hapa lakini maisha yako yapo kwa mganga fulani. Unaweza kuwa uko hapa kizazi chako kipo kwa mama fulani. Unaweza kuwa uko hapa nyota yako iko kwa babu fulani. Nyota yako ipo kwa kiongozi fulani. Unajuaje nyota yako iko kwa mtu? Ndo pale unasema mimi napendaga kuwa mwanasiasa lakini sijui nitaanzaje. Kumbe watu walishakomba hiyo nyota. Kwa hiyo wewe unabaki kuwa na siasa ya theory. Yaani siasa ya theory, yani kwamba nilikuwaga natamani kuwa hivi. Nilikuwaga natamani kuwa mwimbaji. Sasa sijui wanaimbaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema hata kama ni kwa bahati mbaya, leo vitarudi tu. Sema tena, leo vitarudi tu. Leo vitaniachia tu. Sema na kamata waganga, na kamata wachawi, wasoma nyota, wapiga ramli, wapunga pepo, walionishikilia, waliochukua vitu vyangu vyote ninavirudisha kwa jina la Yesu. Ninaongea hapa, kuna dada moja naona kitovu. Naona kitovu chake. Yaani maisha yako wewe waliyachukua tangu ukiwa mdogo, kitovu chako kiko sehemu. Naona malaika anaenda kuchukua vitovu anarudisha kwa ajili ya watu. Kuna watu maisha yenu yamefungwa kwa sababu kitovu chako kilipokatwa tu kuna mtu alichukua akakisemeshea jambo fulani. Leo hicho kitovu na kirejesha kwa jina Yesu. Waliofukia kitovu chako kwa uchawi leo kinafukuliwa mahali kilipo kwa jina Yesu. Haleluya. Wengine wamepigwa magonjwa. Wamepigwa magonjwa, haelewi. Wachawi walichokifanya, wameenda kununua mdoli tu mdogo, wameuzungushia manguo, wameuchoma masindano. Ndio pale unashangaa mtu analalamika kichomi, kichomi hakiishagi. Yaani hivi vichomi sijui vinatoka wapi kila ikifika usiku. Yaani yeye ni mama vichomi. Sasa hata kama anaitwa Mama Musa, labda Mama Isaya, tumeshaacha kumuita Mama Isaya, anaitwa Mama Vichomi. Kwa hiyo vile vichomi unavyolalamika navyo kila siku, kuna watu wameweka sindano mahali wamezichoma kwako. Ile sindano waliochoma mdoli kule, ndivyo wewe huku unavyoteseka. Leo tunaenda kuzichomoa hizo sindano. Leo tunaenda kuzichomoa hizo sindano. Leo tunaenda kuzichomoa hizo sindano. Waliokuchoma sindano tumboni tunachomoa. Waliokuchoma sindano kwenye tumbo tunachomoa. Waliokuchoma sindano kwenye kichwa tunachomoa. Waliokuchoma sindano ya namna yote. Hebu sema kila sindano za kichawi leo zinaniachia.
Katika jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, nafanya maombi ya kushindana. Sema nafanya maombi ya kushindana. Sema yoyote yule aliyeiba kitu changu, aliyechukua kitu changu, sema ninarejesha kwa jina la Yesu. Narejesha afya, narejesha nyota, narejesha mvuto, narejesha kazi, narejesha akili. Sema akili yangu ilipochukuliwa, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba kwa dakika moja, anza kurudisha hivyo, rudisha hivyo vilivyochukuliwa, rudisha, rudisha, rudisha. Le komperaniando sebata ele kamandoria basoparadia. Hebu vitaje hivyo vilivyochukuliwa, vitaje, vitaje kwa majina. Mimi sijui umechukuliwa nini, wewe vitaje, taja, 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 taja.
Katika jina la Yesu ninarejesha, ninarejesha chochote kilichochukuliwa, ninarejesha.
Simama, simama, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, anza kuomba. Simama mahali ulipo, anza kuomba. Chochote kilichochukuliwa kwako, anza kuvirudisha, anza kuvirudisha. Haya, rudisha, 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 rudisha. Rakakakakaka paragato eshaparate kate barata baha eparaka parakuta ate eleketo paradiga parate sokapa etepeleketeke parato elekupereteskope leketo paraketoskepeleato eshaparagatoskpe empreketeketekepe repeteketo parakato shapa ilakoperetekopa ishaparakute isekoparakoto ekekopalakotayandema ishaparato esekopeliato ezokotebeletia.
Yes, yes, yes. Narejesha, narudisha afya yangu, narudisha nyota yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Narejesha afya yangu, narejesha kila kilichoibiwa, kila kilichochukuliwa, ninakirejesha. Narejesha mvuto wangu, narejesha mvuto wangu, narejesha nyota yangu kwa jina la Yesu. Narejesha kazi yangu, narejesha biashara yangu, narejesha.
Hata kama utembei wewe simama, anza kuomba.
Aya, narejesha, narejesha.
Ekopelete palo eshapreketakako ilakataparataka eshekekeperete.
Ninaita afya yangu, ninaita afya yangu, ninaita afya yangu.
Chapa makofi, piga makofi, endelea kuomba.
Yes, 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 yes. Ninaita, ninaita afya yangu, afya yangu, afya yangu ikarejee, uchumi wangu ukarejee, kibali changu kikarejee, afya yangu, uchumi wangu, afya yangu, biashara yangu, uchumi wangu, hiyo nyota, hiyo nyota narejesha, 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 ninarejesha hiyo afya yangu, huo mvuto wangu, hiyo nyota yangu, hiyo uchumi wangu, nyota yangu narejesha, uchumi wangu narejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninachukua kibali changu.
Piga makofi yako, endelea kuomba. Piga makofi yako, endelea kuomba. Eshaparato ilakatapa esheketekepe ilabasaka. Narejesha, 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 narejesha hiyo nyota, narejesha hiyo kazi, narejesha hiyo huduma, narejesha vilivyochukuliwa. Rejesha kwa jina Yesu, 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 rejesha kwa jina Yesu. Lakatabarabara elekeparagarara ekwatakasakata shapararadia eliatopelemina soparuda yato letekwata parade eleshabarakote lato paradiga zoko parate eseketekepe katika jina la Yesu.
Yes, rapa,
Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nataka tuanze kurejesha vitu kwa zako haraka haraka. Tunaanza na nyota, tunaanza na nyota. Please, kama unaweza kusimama wewe simama, omba. Tunaanza na nyota. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Sema yoyote yule aliyezika nyota yangu, aliyechukua nyota yangu, sema nyota yangu inapotumiwa, ilipochukuliwa, sema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yeyote yule aliyezika nyota yangu, aliyechukua nyota yangu, nyota yangu inapotumiwa, ilikochukuliwa, njoo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema nyota yangu iliyo kwa mganga, sema nyota yangu iliyo kwenye shimo, sema nyota yangu iliyo kwa mchawi, sema nyota yangu iliyo kwa mwanasiasa, sema nyota yangu iliyo kwenye duka, sema nyota yangu iliyo kaburini, sema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu.
Nyota yangu iliyo kwa mganga, nyota yangu iliyo kwenye shimo, nyota yangu iliyo kwa mchawi, nyota yangu iliyo kwa mwanasiasa, nyota yangu iliyo kwenye duka, nyota yangu iliyo kaburini, njoo, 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 kwa jina la Yesu.
Aya, ita hiyo nyota yako, ita, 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 ita.
Rapasatata reketetetetete. Ninaita nyota yangu, ninaita, ninaita hiyo nyota yangu iliyofichwa kwenye shimo, iliyofichwa kwenye dari, iliyofichwa. Haya, ninaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaita njoo, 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 njoo. Ninaita nyota yangu, ninaita kwa jina la Yesu, ninaita kwa jina la Yesu. Nyota yangu popote ilikofichwa, iwe kwenye shimo, iwe kwenye dari, iwe kwa waganga, iwe kwa wachawi, iwe kwa mwanasiasa, iwe kwa kiongozi yeyote. Haya, ninaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapasetatata rekea.
Yoyote yule aliyeshikilia hiyo nyota yangu, yoyote yule aliyeshikilia nyota ya dada huyu, aliyeshikilia nyota ya mama huyu, hebu omba mwana wa Mungu, omba mahali ulipo, piga.
Makofi yako, endelea kuomba. Yoyote aliyeshikilia nyota yake, yoyote aliyeshikilia vitu vyake, aliyeshikilia nyota ya kibali, nyota ya uzao, aliyeshikilia nyota ya maisha, nyota ya ndoa, aliyeshikilia nyota yake, ninaita njoo, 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 njoo kwa jina Yesu. Naita hiyo nyota iliyo kwa mganga wa kienyeji, naita hiyo nyota iliyo kwenye mashimo, naita hiyo nyota iliyofukiwa, naita hiyo nyota iliyo kwenye migomba, naita hiyo nyota, hiyo nyota ya dada huyo, hiyo nyota ya dada huyo mlioichukua ili asizae, mlioichukua ili asiendelee. Haya naita nyota, haya naita nyota, natuma malaika, natuma malaika kama moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Waganga waliochukua nyota yako, natuma moto. Mchawi aliyechukua nyota yako, nyota yake njoo, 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 njoo kwa jina Yesu. Naita hiyo nyota, naita hiyo nyota, naita hiyo nyota, naita hiyo nyota.
Yes. Ita nyota, ita nyota, ita nyota, nyota, nyota iliyofichwa kwa jina Yesu. Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto pande zote, pande zote, pande zote, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Ninaita nyota yangu, ninaita nyota yangu ilikofichwa, iwe shimoni, ilikofichwa, iwe kaburini, kwa jina Yesu. Ninaita nyota yangu, njoo, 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 njoo. Nyota ya mama yule, nyota ya baba yule, nyota ya dada yule, nyota ya kaka yule, ninaita kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Ewe nyota njoo, ewe nyota njoo. Ninaamuru malaika wa Bwana, ninaamuru malaika wa Bwana, ninatuma malaika, ninatuma malaika katika jina la Yesu. Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto pande zote, pande zote, moto, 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 moto wa Bwana. Rapa.
Seke perehete lakitoperia kapa ambrakeske peruata jeketeke paruta kapa ilagosha paratos kapa. Natuma malaika sasa, natuma malaika kijijini kwenu, natuma malaika kijijini kwenu, mahali alipokuchukua yule bibi, mahali alipokuchukua yule mama, mahali alipokuchukua yule baba, yoyote uliyefungwa na mtu hapa, uliyechukuliwa nyota na mtu wa karibu, uliyechukuliwa nyota na jirani, uliyechukuliwa nyota na shangazi, uliyechukuliwa nyota na babu, uliyechukuliwa nyota yako, wamechukua nyota yako, ndio maana uendelee. Wamechukua nyota yako, ndio maana uinuke. Haya, ninaamuru kwa jina Yesu, hiyo nyota naita, hiyo nyota naita, hiyo nyota naita, hiyo nyota ya ndoa, hiyo nyota ya ndoa, hiyo nyota ya uzao, hiyo nyota ya uzazi, hiyo nyota naita, njoo, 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 njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu. Hebu sema kwa jina Yesu, sema kwa jina Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema yoyote yule aliyechukua akili yangu, aliyeiba akili yangu, aliyeiba akili yangu, sema ninaamuru akili yangu irudi, akili yangu irudi, Sema yoyote yule aliyechukua akili yangu, sema nairejesha kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Yoyote yule aliyechukua akili yangu, aliyeiba akili yangu, aliyeiba akili yangu, ninaamuru akili yangu irudi, akili yangu irudi. Yoyote yule aliyechukua akili yangu, ninairejesha kwa jina la Yesu.
Sema nairejesha akili ya mwenzangu, akili ya mwanangu, akili ya watoto wangu, akili ya ndoa yangu, sema nairejesha kwa jina la Yesu.
Ninairejesha akili ya mwenzangu, akili ya mwanangu, akili ya watoto wangu, akili ya ndoa yangu, ninairejesha kwa jina la Yesu.
Sema njoo, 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 njoo.
Njoo, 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 njoo.
Sema yoyote yule aliyenichukua, aliyenihifadhi kwenye nyumba yake, aliyehifadhi roho yangu kwenye nyumba yake, aliyehifadhi nafsi yangu kwenye nyumba yake, kwa jina la Yesu.
Yoyote yule aliyenichukua, aliyenihifadhi kwenye nyumba yake, aliyehifadhi roho yangu kwenye nyumba yake, aliyehifadhi nafsi yangu kwenye nyumba yake, kwa jina la Yesu.
Sema njoo, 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 kwa jina la Yesu.
Njoo, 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 Kwa jina la Yesu. Rapa pa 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 pa.
Katika jina la Yesu. Hebu simama wote hapa katikati. Simama wote hapa katikati tumalizie tuondoke. Anyway.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema chochote kile kilichoibiwa kwenye maisha yangu.
Chochote kile kilichoibiwa kwenye maisha yangu.
Sema chochote kile kilichochukuliwa kipo kwa mganga, kipo kwa mchawi, kipo kwa jirani, kipo kwa mtu.
Chochote kile kilichochukuliwa kipo kwa mganga, kipo kwa mchawi, kipo kwa jirani, kipo kwa mtu.
Sema ninakiita.
Ninakiita.
Njoo, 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 Sema afya yangu, njoo, nyota yangu, njoo, maisha yangu, njoo, mvuto wangu, njoo, kazi yangu, njoo, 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 Kwa jina la Yesu.
Njoo, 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 njoo. Afya yangu, njoo, nyota yangu, njoo, maisha yangu, njoo, mvuto wangu, njoo, kazi yangu, njoo, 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 njoo. Kwa jina la Yesu.
Sema wewe jini, wewe jini, uliyechukua maisha yangu, uliyechukua akili yangu, sema kila ufalme ulionizuia, ulionishikilia, kwa moto, kwa moto, ninatuma moto mpaka kijijini, ninatuma moto mpaka mikoani, Sema yeyote yule uliyenishikilia, sema niachie, kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu, Haya, nyosha mikono yako juu, nyamaza.
Wewe jini, wewe jini, uliyechukua maisha yangu, uliyechukua akili yangu, kila ufalme ulionizuia, ulionishikilia, kwa moto, kwa moto, ninatuma moto mpaka kijijini, ninatuma moto mpaka mikoani. Yoyote yule uliyenishikilia, niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru na ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu uliyenipa malaika wananitumikia hapa, malaika wako wengi. Nataka malaika hawa waanze kugusa mmoja baada ya mwingine. Malaika hawa waanze kugusa mmoja baada ya mwingine. Wako hapa watu tunao, lakini hatunao. Kuna watu tuko nao hapa lakini wapo kwenye makaburi. Kuna watu tuko nao hapa lakini walishazikwa. Kuna watu wako hapa kumbe wako sehemu nyingine. Kuna watu wako hapa wameshaandikiwa kufa. Kuna watu wako hapa wameshaandikiwa wasizae. Kuna watu wako hapa wameshaandikiwa wasiinuke. Kuna watu wako hapa wameshaandikiwa wasiendelee. Haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, malaika wa moto anza kupita. Nikamatie huyo dada, kamata huyo waliyemfunga nyota yake, waliomfunga uso wake asionekane, wamemfunga uso wake aonekane, wamemfunga uso wake ndoa zinamkimbia, wamefunga uso wake kazi zinamkimbia, wamefunga uso wake vitu vinamkataa. Haya, wewe jini, wewe pepo mchafu, wewe mama uliyemfunga mtu huyo, haya, ninaamuru moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Achia watu hawa, achia dada huyo, achia kazi yake. Haya, ya, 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 ya. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Wewe uliyefunga nyota yake, umelifunga tumbo lake, umekataa kabisa asizae. Mmeapa ya kwamba hatavuka miezi 6, mmeapa ya kwamba hatavuka miezi 6. Haya, naamuru wewe, wewe uliyekaa kwenye tumbo, wewe uliyeshikilia tumbo, wewe uliyetuma uchawi kwenye hilo tumbo, haya, naachilia moto, naachilia moto mpaka kijijini, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Nakamata hicho kizazi mlichokichukua. Haya, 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 narudisha hicho kizazi, kizazi chake na kitoa kijijini, kizazi chake na kitoa Tanga, kizazi chake na kitoa kwenye miembe. Hey, hicho kizazi njoo, kizazi njoo, kizazi njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Mwachie huyo dada, mwachie huyo binti, mwachie huyo mama, mwachie wewe, wewe chini, wewe mwachie, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Natuma malaika wa vita, natuma malaika wa vita, lazima waachie watu wao. Natuma malaika wa vita. Rakaparata saparahatas rapapasaparahatasa rakaparata saparaha. Yote aliyefunga maisha yako, yote aliyekufunga mahali, yote aliyekufunga kwenye chupa, yote aliyekuhifadhi ndani ya chupa, amehifadhi roho yako ndani ya chupa, ameweka vitu vyako mahali. Haya, ninaamuru kuanzia sasa, shapa rakaparash leke prakatida ledo brande ede bakuska hale shama graketuske helia lesho prakatalash erababasute yamande meskoperadia erababa shuprahata leshkoprakatame reshoproketina rakataparados. Haya, mwachie mtu huyo, mwachie dada huyo aolewe, mwachie dada huyo aolewe, wewe mwachie dada huyo aolewe.
Mwachie abariki ndoa yake. Mmemfunga asibariki ndoa, mmemfunga asibariki ndoa. Mwachie abariki ndoa yake, mwachie abariki ndoa yake. Nasema mwachie wewe, wewe mama, wewe uliyezuia asifunge ndoa, uliyezuia asibariki ndoa, mwachie abariki ndoa yake, mwachie abariki ndoa yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru moto, ninaamuru moto, ninaamuru moto, ninaamuru moto. Waliyefunga mikono yake hapa, kuna mtu amemfunga mikono yake minyororo, wamefunga mikono yake kwenye mti, wameambatanisha maisha yake ya kwamba hatokaa inuke. Kwa jina la Yesu ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, naachilia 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 moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima atazaa, lazima ataolewa, lazima ataolewa, lazima atafunga ndoa. Wewe uliyemfunga, wewe uliyefunga, umechukua nyota yake ya kibali, umechukua nyota yake ya kibali, umemfunga asiendelee. Haya, naamuru mwachie wewe bibi, wewe mwachie mtu huyu, mwachie dada huyu, mwachie dada huyu. 1, 2, 3, moto kwa jina la Yesu. Haya, mwachie, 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 nasema mwachie, nasema mwachie, nasema mwachie. Wote sema moto, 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 wote sema moto. Sema wewe bibi uliyefunga njia zake, uliyefunga uchumi wake, uliyefunga maisha yake, uliyefunga ndoa yake, uliyefunga milango yake, sema mwachie, mwachie kwa jina Yesu. Sema tunatuma moto mpaka kijijini. Sema tunalipua hiyo madhabahu. Sema tunalipua hivyo viungu. Sema pasuka, sema pasuka, sema pasuka, sema pasuka, sema pasuka, sema pasuka kwa jina la Yesu. Haya, mwachie, mwachie, harakisha. Achia tumbo hili, achia tumbo hili. Nanyang'anya kizazi. Wewe unayembadilishia kizazi, unamwekea kizazi cha utasa, nanyang'anya kizazi chake. Haya, njoo, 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 njoo. Na kitoa hapo kijijini, na kutoa hapo kijijini. Waliokuzika, waliozika ndoa yako, njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Rapa sakatapa. Haya, njoo, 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 njoo. Na kutoa hapo kijijini. Njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Rakaparahatas. Nyosha mikono yako juu wote. In the name of Jesus, by the power and authority of the Holy Spirit. 1, 2, 3. Fire, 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 fire. Kwa mamlaka ya jina Yesu. Kwa mamlaka ya jina Yesu. Rejesha nyota yake ya ndoa. Nyosha mikono yako juu. Kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila mchawi ndugu aliyehusika kuyaharibu maisha yangu, sema leo, sema leo ninayarudisha tena kwa jina la Yesu. Sema kila mchawi ndugu aliyefunga maisha yangu, anayezuia mimi kuendelea, sema naachilia moto, natuma moto kwa jina la Yesu. Aya, mwachie mtu huyu. Punguza sauti ya mwangu ya nani ya muziki. Hizo batani za mwanzo.
Batani za mwanzo hizo. Haya, mwachie mtu huyu. 1, 2, 3, moto. Shike. Kwa jina Yesu. Hebu wote sema moto. Sema moto. Sema kila unayezuia mimba yake. Sema kila unayezuia asijifungue.
Kila unayezuia asijifungue.
Sema wewe unayezuia asifike mwisho. Sema kwa jina la Yesu.
Asifike mwisho. Kwa jina la Yesu.
Sema tunakufunga.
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 Tunatuma moto.
Tunatuma moto.
Tunatuma moto.
Tunatuma moto.
Sema angamia. Sema wewe bibi.
Angamia. Wewe bibi.
Sema wewe babu.
Wewe babu.
Sema wewe mama.
Wewe mama.
Angamia. Kwa jina la Yesu.
Angamia. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Angamia.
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 Angamia. Kwa jina la Yesu.
Angamia. Kwa jina la Yesu.
Sema moto.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Aya, achia tumbo lake. Achia tumbo lake. Holy Ghost. Holy Ghost. Chochote alicholishwa na amuru akitapike saa hii. 1, 2, 3, tapika. Chochote ulicholishwa kwa ajili ya uharibifu katika tumbo lako utakitapika leo. 1, tapika. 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 Tapika huo uchafu kwa jina la Yesu. Baba, ninafunga kila roho ya malipizi na visasi. Ninafunga kila uharibifu juu ya dada huyu. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, chochote kinachoendelea juu ya tumbo lake ninakizuia na ninatamka atafika mpaka mwisho. Atajifungua mtoto akiwa salama. Mtoto hatokufa, mimba haitokufa, wala hatoharibikiwa katika jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kila majini
Kila majini
yaliyofunga nyota yake,
yaliyofunga nyota yake,
yaliyomfunga kwenye mashimo.
yaliyomfunga kwenye mashimo,
Sema kila aliyemhifadhi kwenye mashimo, sema tunamrudisha.
kila aliyemhifadhi kwenye mashimo, tunamrudisha.
Sema njoo, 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 njoo.
Njoo! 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 Njoo!
Nakutoa shimoni sasa hivi, utarudi. Sema tunakutoa kaburini.
Tunakutoa kaburini.
Sema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu.
Njoo! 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 Njoo!
Aya, mwachieni, mwachieni, harakisha, mwachieni, harakisha. Sema aliyefunga nyota yake,
Aliyefunga nyota yake, nyota ya ndoa, nyota ya kibali, nyota ya kazi, aliyemfunga asipate kazi, kuanzia leo tunaamuru apate kazi.
nyota ya ndoa, nyota ya kibali, nyota ya kazi. Sema aliyemfunga asipate kazi. Sema kuanzia leo tunaamuru apate kazi. Sema huo uchawi uliomfunga asipate kazi.
Huo uchawi uliomfunga asipate kazi, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Sema toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Aya, mwachie apate kazi, mwachie apate kazi. Wewe kwa nini unamzuia asipate kazi? Mwachie apate kazi, mwachie apate kazi kwa mamlaka ya jina Yesu. Mwachie apate kazi. Baba, ninafungua kibali cha mtu huyu, ninafungua nyota ya mtu huyu kuanzia sasa, ninafungua kibali chake kuanzia sasa. Mahali alipokuwa anatumia nguvu kupata vitu, alipokuwa anatumia nguvu kufanikisha vitu, kuanzia sasa hivi ninaamuru mlango ufunguke. 1, 2, 3. Ninaufungua mlango wa mafanikio yake.
Hebu sema nyota yake njoo.
Nyota yake njoo.
Sema ndoa yake njoo.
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 Sema tunamtenga.
Tunamtenga Na roho za kukataliwa.
na roho za kukataliwa. Tunamtenga.
Tunamtenga Na roho za kukataliwa Kwenye maisha yake.
na roho za kukataliwa. kwenye maisha yake. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu. Tumalizie. Shika tumbo lako. Father, in the name of Jesus, I declare and decree by the authority of Holy Spirit. Kama walivyokuloga wakaizunguka nyumba yako mara saba, na mimi nakuzunguka mara saba, ikiwa ni ishara ya kuharibu vyote walivyovifanya kwenye nyumba yako mara saba. Moja. Rakadabarahaush. Mbili. Yes. Kila walichokifanya mara hizo saba, mimi nakiondoa mara saba. Tatu. Rakosha parua katiba. Lede bobo shakapa. Hebu sema kila walichomfanyia mara saba,
kila walichomfanyia mara saba, Leo tunamrejesha mara saba.
leo tunamrejesha mara saba. Nne. Nne. Mashetani mnanisikia? Tano. Sita. Saba kwa jina Yesu. Hebu sema kila uchawi nyumbani kwake,
kila uchawi nyumbani kwake,
uliofukiwa kwenye nyumba,
uliofukiwa kwenye nyumba, uliofukiwa juu ya nyumba, uliowekwa kwenye mlango.
uliofukiwa juu ya nyumba, uliowekwa kwenye mlango, Sema yale majini, yaliyotumwa kama mijusi, Sema ungua, ungua, kwa moto, kwa jina la Yesu, Sema wewe bibi, unayekataa, awe na mtoto, unayezuia, apakate mtoto, Sema kuanzia leo, tumbo lake, tumbo lake, tunaliumbia mtoto, akazaliwe, kwa jina la Yesu, Sema kwa jina la Yesu, Sema kile kizazi, ulichokiiba, tunakirudisha, tunakirudisha, kutokea Tanga, Sema njoo, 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 kwa jina la Yesu,
yale majini yaliyotumwa kama mijusi. ungua, ungua moto, kwa jina la Yesu. wewe bibi unayekataa awe na mtoto, unayezuia apakate mtoto. kuanzia leo, tumbo lake, tumbo lake tunaliumbia mtoto, akazaliwe kwa jina la Yesu. kwa jina la Yesu. kile kizazi ulichokiiba, tunakirudisha, tunakirudisha kutokea Tanga. njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu.
Haya, rudi, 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 rudi. In Jesus' name. Sema tena rudi.
Rudi.
Sema rudi.
Rudi.
Sema rudi.
Rudi.
Sema aliyekuweka kwenye mawe,
aliyekuweka kwenye mawe, aliyekuhifadhi kwenye mawe,
aliyekuhifadhi kwenye mawe, aliyechukua nyota yako ipo kwenye mawe,
aliyechukua nyota yako kwenye mawe.
Sema njoo.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Nataka niongee na wewe bibi. Kuna bibi huko ndani yake. Nataka niongee na wewe. Amka tuongee. Harakisha. Nasema amka tuongee, harakisha. Kwa nini mmemuiba? Ongea, harakisha. Kwa nini mliiba? Haya, tamka. Kwa nini mmemuiba? Nakuuliza wewe. Kwa nini mmemuiba? Eh? Nakuuliza kwa nini mmemuiba? Nakuuliza kwa nini mmemuiba? Fire. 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 Kwa nini mmemwiba? Hello. You. Nakuuliza wewe.
Don't tell me anything. I don't want to talk
Ongea kitu kinachoeleweka.
Leave me alone. Leave me alone.
Na kuamuru.
Leave me alone.
Na kufunga kinywa chako.
I don't want anything from you.
Nafunga akili yako. Haya, tamka. Kwa nini umemwiba?
Why don't?
Ufahamu wako na ukamata wote. Nataka siri zote ueleze. 1, 2, 3. Haya, kwa nini umemwiba?
Ondoka kwenye maisha yangu.
Eh?
Ondoka kwenye maisha yangu, sitaki kukuona wewe hapo.
Kwa nini hutaki kuniona?
Oh, no, sitaki.
Kwa nini hutaki kuniona?
Sitaki kukuona wewe hapo, sitaki.
Kumbe unaongea Kiswahili, kumbe nilikuwa naongea vilugha.
Sitaki kukuona wewe hapo.
Haya, umemfanyia nini?
Toka. Mwache huyo binti wangu, mwache. Mwache maisha yangu nayataka. Mwache, simwache, simwache hata kidogo.
Umwache. Umwache.
Sikuachi. Hata ufanye nini sikuachi.
Sasa subiri sasa nakuua.
Sikuachi, nimekwambia sikuachi. Niachie.
Nakuua.
Niwache.
Umenielewa vizuri?
Niachie binti yangu.
Usipomwachia nakuua.
Niachie. Niachie binti yangu, niachie.
Umesikia we bibi? Sina muda wa kupoteza na wewe.
Usinifuatilie tena, mwache na maisha yake, mwache.
Aya, sawa.
Mwache uondoke kwenye maisha yake.
Hebu wote sema kwa jina la Yesu.
Mwache, hutakiwi kuonekana mahali hapa.
Kwa jina la Yesu.
Sema wewe bibi,
Wewe bibi,
Toka, mwache. Mwache.
tunakuangamiza kuanzia leo.
Nimekwambia mwache.
tunakuangamiza kuanzia leo.
Mwache.
Sema angamia
Angamia
Mwache.
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Mwache, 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 mwache,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
mwache, mwache, mwache. Mwache. Hebu mwache huko.
Kwa jina la Yesu.
Mwache. Mwache hapa, sitaki kukuona. Toka, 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 toka.
Mwache, mwache.
Toka.
Unataka kupigana na mimi? Ah, pole pole pole. Unataka kupigana na mimi? Inuka upigane. Ah, wewe si unataka kupigana na mimi? Inuka upigane. Shika mic. In the name of Jesus, we declare freedom. In the name of Jesus. Sema kama walivyoizunguka nyumba yake mara saba.
Kama walivyoizunguka nyumba yake mara saba,
Sema na yeye atalimbikizwa vitu mara saba.
naye atalimbikizwa vitu mara saba.
Sema tumbo lake
Tumbo lake
likapokee mapacha.
likapokee mapacha.
Sema maisha yake yakabadilike double double kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Maisha yake yakabadilike double double kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Thank you God. I bless this woman in the name of Jesus. Nyosha mkono wako. Naomba hiyo mic. Katika jina la Yesu. Kila roho za uharibifu, magonjwa, mikosi, balaa haitokuwa kwako na watoto wako na watoto wa watoto wako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Natamka uponyaji. Natamka uponyaji. Natamka uponyaji. Hebu wote sema roho ya uponyaji.
Roho ya uponyaji ingia ndani yake.
Ingia ndani yake. Ingia ndani yake.
Ingia ndani yake.
Sema kila magonjwa ndani yake.
Kila magonjwa ndani yake.
Sema kauka.
Kauka.
Toeka.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Rakadahosh. Meskogras. Kojegedeskos. Miguu yako na amuru ifunguke. Kila kilichofunga mguu wako, ninaamuru mguu wako ufunguke sasa hivi. In the name of Jesus. 1, 2, 2, 3. Aya, fungua mguu huo. Fungua mguu huo. Wewe.
We mama, fungua mguu huo. Na ufungua mguu wake kwa jina Yesu. Hata kuja kukatwa mguu wala watu acha kutembea. Kila tatizo mlilomwandalia mbele. In the name of Jesus. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema tunafufua mvuto wake.
Tunafufua mvuto wake kwenye maisha yake, kazi zake, nyumba yake, watoto wake.
kwenye maisha yake, kazi zake, nyumba yake, watoto wake, Sema kila kilichokufa, kikafufuke sasa, kikafufuke sasa, kwa jina la Yesu.
kila kilichokufa kikafufuke sasa, kikafufuke sasa, kwa jina la Yesu.
Ninafufua kila kilichokufa ndani ya nyumba yako. Ninafufua biashara zilizokufa ndani ya nyumba yako. Kila jambo lililokufa ndani ya nyumba yako nalifufua katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu wote sema moto.
Moto.
Sema moto.
Moto.
Sema kila mashetani kutokea kwao.
Kila mashetani Kutokea kwao.
Sema kila mashetani kutoka kwa mama yake, yanayomfuatilia, yanayomharibia, yasiyotaka amani, kwenye maisha yake.
Kila mashetani kutoka kwa mama yake, yanayomfuatilia, yanayomharibia, yasiyotaka amani Kwenye maisha yake.
Sema toka.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haya, mwachie. Mwachie harakisha. Mwachie wewe. Mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie. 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 Hebu sema moto.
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 Sema wewe.
Wewe unayeshikilia ndoa yake, unayekataa dumu, unayemzuia, Usiyetaka amani kwenye nyumba yake.
unayeshikilia ndoa yake, unayekataa dumu, unayemzuia, usiyetaka amani kwenye nyumba yake. Sema mwachie.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haya, mwachie. Mwachie harakisha wewe. Sina muda wa kupoteza. 1 2 3 4 5 6 7. In Jesus' name. Fire of the Holy Spirit. Fire of the Holy Spirit. Nyosha mikono yako, maliza. Katika jina la Yesu. Ninaombea ndugu zako, namwombea kaka yako. Kila kuchanganyikiwa, mambo kumsonga kuwa mengi, makesi, kuharibikiwa vitu, ninakuondoa juu yake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Baba, ninailani roho, ninarani haya maisha ya aibu ndani ya mtu huyu. In Jesus' name. Na kuanzia leo naamuru badiliko ndani yake kwa jina la Yesu. Chapia Bwana Yesu makofi. Hebu sema kuanzia leo.
Kuanzia leo Napokea baraka.
napokea baraka. Napokea uponyaji.
Napokea uponyaji.
Napokea urejesho. Abigail njoo.
Napokea urejesho.
Napokea kufunguliwa.
Napokea kufunguliwa Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Sema kila ubaya, hauna nguvu, ya kunizuia tena,
kila ubaya hauna nguvu ya kumzuia tena.
Mwachie. Mwachieni. Nataka mwanangu awe huru katika jina la Yesu. Wote sema moto.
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 Sema kila aliyemloga,
kila aliyemloga
akasema maneno haya,
akasema maneno haya,
binti huyu, hatakuja afanikiwe kamwe, hatakuja aolewe kamwe,
binti huyu hatakuja afanikiwe kamwe, hatakuja aolewe kamwe,
ataishi kwa kuchekwa na aibu, Sema ile roho ya aibu, iliyoachiliwa kutoka kwao, iliyoachiliwa na ndugu zake, sema mwachie, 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 kwa jina la Yesu, Haya, mwachie.
ataishi kwa kuchekwa na aibu. ile roho ya aibu iliyoachiliwa kutoka kwao, iliyoachiliwa na ndugu zake, mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu.
Mwachie, harakisha. Mwachie. Harakisha. In the name of Jesus, I speak blessings. Kila laana inayozungumza kutokea kwenu, futika kwa jina la Yesu. Naifuta hiyo laana kutoka kwa baba yako. Hiyo laana ya mahusiano, laana ya ndoa ambayo babu yenu alikosea mkaingizwa kwenye hayo malipo. In the name of Jesus. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. Sema kila dawa za waganga wa kienyeji,
Kila dawa za waganga wa kienyeji
alizolishwa miaka 4 iliyopita, sema toka nje.
alizolishwa miaka 4 iliyopita, Toka nje.
Toka nje.
Toka nje.
Get out. Toa kila kitu. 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 Nyie majoka mnaoishi ndani yake. Haya, toka. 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 Toka kwa jina Yesu. Sema kwa jina Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tunatangaza uhuru wake.
Tunatangaza uhuru wake.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kila majoka yanayomfuatilia kutoka kwao,
Kila majoka yanayomfuatilia kutoka kwao,
yanayoharibu mipango yake,
yanayoharibu mipango yake.
Sema leo tunafuta kila alama za kichawi kwenye maisha yake.
Leo tunafuta kila alama za kichawi kwa jina la Yesu.
Sema uganga kwenye maisha yake.
Uganga kwenye maisha yake.
Sema yule mganga aliyemtamani na kutaka awe mke wake, akafunga nyota yake, ili asiolewe na mtu mwingine, bali na huyo mganga.
Yule mganga aliyemtamani na kutaka awe mke wake, akafunga nyota yake ili asiolewe na mtu mwingine, Bali na huyo mganga.
Sema wewe mganga, sema tunakujia.
Wewe mganga,